Dhambi inavyowatumikisha.
Amen.
Lakini naendelea kumshangaa Mungu. Anakwenda pale mbele anasema atawafanya Wamisri wainukiane Wamisri kwa Wamisri. Ina maana ndugu kwa ndugu, ndugu kwa ndugu, wale maadui zako wanainukiana, wanaanza kupigana wenyewe.
Amina. Ndio. Amen.
Nakwambia unao wachawi wanaokuzunguka nyumbani kwako, wao wanajua kwa majina yao machache. Unajua tu mama Asha sio mtu mzuri, lakini hayuko peke yake, nyuma yake kuna watu 100. Nakwambia ipo siku atakuja kunyanyukiana. Wakati mwingine tunashindwaga kujua, unasema mama fulani, yani kitu kidogo tu kimefanya asusane na mtoto wake, yani kitu kimoja tu anamwambia mama yake maneno mabaya. Ni maombi ya kwako, kwa sababu umekaa ndani ya Yesu na yeye amekaa ndani yako.
Amina.
Inakuja kutimilia neno ndani yako lile alilosema kwamba Wamisri watainukiana wenyewe.
Amen. Ndio. Amina.
Anawaambia wana wa Israeli kwa sababu Wamisri ni adui zao. Anawaambia wana wa Israeli kwa sababu Wamisri ni wababe wao.
Amina.
Anasema adui zako watainukiana wao kwa wao, adui zako watapigana wao kwa wao.
Amina. Amen.
Unakuwa mlokole alafu unalialia aliyekuita yumo ndani.
Amina.
Unaweza kuwa mlokole alafu unatembea kimazoea mazoea, kwa sababu aliyesema kae ndani yangu na mimi ndani yake, ndani yako au hayumo.
Amina. Amina.
Na ndio maana unakuwa unaogopa wadudu hawa.
Amina.
Mimi siwaogopi. Nakwambia Pastor Beatrice, ungekuwa nakuweza saizi ungehama kule. Usifanye mchezo nao wadudu walio na hasira na sisi.
Amen.
Na pastor, yani kazi mnayoifanya sio bure.
Amen.
Mtu asikwambie bado siku yake, sio kwamba bado siku yake, wameshindwa wanakutafutia timing.
Amina.
Alafu na wewe usifu. Yaani mji huu kazi ya Mungu haiendi vizuri. Najua ni vita ya adui. Sio vita ya adui. Huko wakati mwingine mapasta Mungu anakupa mtu mmoja kwa sababu ndio anayetaka umchunge. Na huyo Mungu ndiye aliyemkusudia kwenda kuiokoa nchi ya Kongo. Kwa hiyo akikupa yule mtu kwa sababu anataka umbebeshe kitu kikubwa, wakati mwingine anazuia watu wengine wasije kanisani. Udili na huyo mtu mmoja ili atakapokwenda Kongo nguvu zake zisiwe za kitoto. Sio kwamba wanazuia, wala hakuna nguvu yoyote inayozuia.
Amina. Amina.
Kumbe dhambi zetu ndizo zinazozuia ahadi za Mungu kutimilia katika maisha yetu.
Amina.
Kumbe wakati mwingine watu wanapita kwenye matatizo na majanga mbalimbali ni kwa sababu ya dhambi imewatenga na zile ahadi ambazo Mungu ameziahidi katika maisha yao.
Ndio. Amina.
Hey. Yaani mimi najisikiaga vibaya, nakasirikaga mpaka hasira za kibinadamu kabisa, za mwilini nikiwafikiria hao wadudu.
Amen. Amen.
Yaani kwa sababu yani wamefanya na watu wengine wameokoka, lakini wanakuwa walokole waoga waoga tu.
Amina. Ndio.
Bwana asifiwe mpendwa. Safi ndugu. Ni kwa sababu gani?
Hallelujah.
Katikati ya watu waliozunguka kwa wakati ule hawajaokoka, alafu ni marafiki zake.
Sema tupone Baba.
Unabembeleza kwa urafiki na mchawi. Unadhani mchawi ukiwa rafiki naye ndio anakuacha kukuroga? Ndio kila siku utaamka na matope miguuni ametoka kukulimisha.
Sema tupone. Amen.
Lakini kwa sababu kubwa ni kwamba dhambi zetu zinatutenga na uso wa Mungu. Dhambi zetu zinatutenga na uso wa Mungu.
Amina.
Maagano ambayo tumeyaweka, kuna watu wengine wako makanisani lakini wanayo maagano mapasta ambayo hawawezi kuyaacha. Yaani ukimwambia umeokoka anasema ni kweli nimeokoka kabisa, lakini akirudi kwenye madhabahu zake anasema nimeokoka lakini siwezi kuwaacha, kwa sababu anaziogopa zile madhabahu.
Amina. Ndio.
Anasema nilipokuwa kanisani nimeogopa kusema kwa sababu wangeniona niko tofauti sana, lakini ninyi miungu siwezi kuacha moja kwa moja kwa sababu nyinyi hamnifanyi niue watu, nikuvijengea tu hivi vibanda, ni kwa sababu ya kuichinjia hii mizimu.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio.
Kwa nyinyi miungu siwezi kuacha, ila kanisani nimesema siko na nyinyi.
Amen.
Sema tupone Baba.
Yale wachawi hawashughulikagi nayo kwa sababu anaroga kila wakati.
Ni.
Wewe chembe, mimi kifua hiki sio bure. Kuna wakati mwingine watu waliokoka au watu wengine watu tunaomjua Mungu. Ninahubiri hivi kwa sababu najua watu tuliopo hapa wengi ni makamanda wa Yesu ambao Mungu anawaandalia kwa ajili ya utumishi.
Amina.
Wakati mwingine tunapita kwenye changamoto za kuumwa. Tukipita kwenye changamoto za kuumwa, wewe unayepita kwenye changamoto za kuumwa alafu umeokoka, hautakiwi kusifu nguvu za giza.
Amen.
Kusema mmenishindwa, mmenishindwa na mniwezi. Sio wachawi wamekuweza. Ni Mungu wakati mwingine anaruhusu upite hapo ili akuone wakati unapita utasema nini. Utasema Mungu, ninajua hata hili ninalopitia unalijua.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Na wewe ndio uliyenituma.
Amen. Amen.
Amina.